Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Inaonekana kama vile Single Boy yupo in love kwa mara nyingine tena. Konde Boy inaonekana kapenda tena na kazama kwenye penzi na mrembo ambaye amekuwa akitikisa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake na liji shepu lake matata na mwonekano wake mzuri. Japo inasemekana alifanya surgery mrembo huyo akifahamika kwa jina la Sishikiki. Ni modo na businesswoman ambaye amekuwa akitrendi sana. Sasa leo imeonekana kama wapo kwenye mahusiano, hilo limeanza kutrendi baada ya Harmonize kushare akionyesha gari ya Sishikiki ikiwa hapo nyumbani kwake, na kisha akaambatanisha na caption akisema, "If you think no one has brought me a gift, you are wrong." Sasa watu wakaanza kuconnect doti taratibu taratibu, kwa sababu muda mfupi tu baada ya hiyo post ya Harmonize, bibia akaposti Harmonize akimuwish happy birthday akisema alichelewa kidogo kumtumia na alitamani kuandika li paragraph la kumsifia Harmonize, lakini tayari anajua Harmonize anaujua moyo wake unavyo feel. Sasa nakusomea alichokiandika na ameandika kwa lugha ya Kiingereza, mimi naenda moja kwa moja kukitafasiri, twende sawa. Yes, heri ya kuchelewa kukutakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Nilitamani kuandika paragraph ndefu, lakini tayari unajua moyo wangu unaongea nini kuhusu wewe. Nadhani kwa sasa haupo single tena. Single and I'm proud of that. Anasema ana uhakika kabisa kwa sasa Harmonize hayupo single, lakini yuko very proud kwa kile ambacho Harmonize yupo nacho kwa hivi sasa. Sasa wengi wakajiuliza kwa nini amefunguka hivyo, ina maana sio single kwa sababu gani? Kwa sababu yake. Of course pia hapo hapo Harmonize akapita hapo na kureply kwenye hiyo posti ya bibie Sishikiki. Kisha akajibu kwa kusema, "Love you so different baddest chick in the game, welcome to my life." Mungu huyu huyu anasema anampenda sana na amejikuta anampenda kitofauti sana kwa sababu ni mwanamke wa tofauti sana, huku akimwambia anamkaribisha kwenye maisha yake na ata make sure anampa furaha, huku akisema Mungu huyu ametenda kwa njia zake. Sasa imekuwa ni big news na watu wanaiongelea sana, lakini kubwa usilolijua ni kwamba Sishikiki alikuwa na ukaribu wa kutosha na Kajala pamoja na binti yake Paula. Sasa wengi wanajiuliza, ina maana muda wote huo alipokuwa una ukaribu huo na Paula na Kajala alikuwa akiwang'ong'a kisogo, kumbe naye alimmezea mate Harmonize, ama naye anataka kuokoka na mirenji ya Harmonize, maana vitu havieleweki. Lakini Harmonize amedai Sishikiki kamhonga Range kama zawadi ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Wakati hayo yakitokea, upande wa pili pia Anjella amechora tattoo ya Harmonize ikiwa ni kuappreciate kile ambacho Harmonize alimfanyia, na hiyo ikiwa ndiyo zawadi yake kwa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Harmonize. Na wengi wamemnanga kwa sababu tattoo kaichora tumboni, na wanasema inakuwaje aichore tumboni, means anamaanisha kile kiumbe kilichotoka miezi kadhaa iliyopita na kutrend ni cha Harmonize, huenda kweli kilikuwa na ndiyo maana kafanya hivyo. Kuna mengi mno kwenye hizi issue na yana trendi kwa namna tofauti tofauti, japo kwa sasa sidhani kama natakiwa kusema zaidi. Naomba niishie hapo, nikutakie siku njema. Langu jina ni Bi Aisha. Tafadhali endelea kubaki hapa kwa kusubscribe, like, lakini pia samahani sana, naomba unisaidie kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umefanya vizuri mno kwa upande wangu. Naomba nikutakie siku njema, nisikupotezee wakati. Kwa heri.